Baadhi ya wakaazi wa Isiolo wajitokeza kuwakashifu baadhi ya wanasiasa kumchafulia jina Mohamed Liban. Baadhi ya wakaazi wa Isiolo wamejitokeza na kutoa kauli zao kuwakashifu baadhi ya wanasiasa kumchafulia jina katibu wa kudumu katika wizara ya kawi na petroli humu nchini Mohamed Liban. Ibrahim Wako ambaye ni mkaazi wa Bula Pesa amesema kuwa wanamshukuru Rais William Ruto kwa kumteua Bwana Liban kuchukua nafasi hiyo, akiongeza kusema yeye ni mchapakazi na kusisitiza kazi yake imeanza kuonekana.
Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Rais William Ruto kwa kuweza kumpatia kijana wetu ambaye PS wa Petroleum Mohamed Liban. Huyu kijana ni mchapakazi, ameweza kupitia idara mingi, alikuwa kwa Red Cross, amekuwa katika ENDA, amekuwa katika IBC, track record yake inajulikana. Baada aliweza kupatiwa kazi, ameweza kufanyia watu wa Isiolo kazi mingi kama kuweza kuchimba borehole pale EWASO NYIRO, ameweza kuchimba borehole shule ya Almasi, ameweza kushiriki pia katika ile mchango ambayo ilifanyika pale Isiolo Girls ya 10 million na amefanya kazi mingi.
Naye Japhet Ng'olia kutoka jamii ya Wameru amesema si jambo la busara kwa baadhi ya wanasiasa kumharibia jina Bwana Liban.
Sisi tunataka kukashifu viongozi wale wamepewa kazi na rais na wanaenda kupiga wengine. Mohamed Liban ni mtu ambaye ni mpenda community zote za Isiolo, haswa mimi mwenyewe niko na majukumu yangu nimeforward kwake last month na ananisukumia. Sasa mtu kama huyu mtu ambaye ana ukabila, yani mchapakazi, ana trafagasi kwa kila community, kila jamii, yeye ni mtu approachable na kila mtu, ndio watu wanaenda kukaa chini, wakikaa kikao, wakipanda jukwaa wanampiga. Sisi tunakashifu hao viongozi wafanye kazi ile wamepewa na rais.
Amina Abdi ambaye pia ni mkaazi wa Bula Pesa amewataka baadhi ya wanasiasa kusubiri uchaguzi mkuu ujao ili kupiga siasa zao.
Tumesikia uchungu sana kuhusu Mheshimiwa Mohamed Liban. Mohamed Liban amefanya kazi mingi sana kutoka mwanzo mpaka saa hizi. Hata wakati alikuwa daktari. Wakati alikuwa daktari alisaidia sana, alisaidia wazee wengi, alisaidia watu wengi sana. Na hakuna mtu nafikiri saa hizi ukiuliza kwanza back watu wa zamani, hakuna kenye Mohamed Liban hajafanya. Na saa hizi sasa mahali amepatiwa nafasi na rais wetu William Ruto, nafikiri ndo anaweza fanya zaidi kazi mingi. Sasa nashindwa mtu anaongea nyuma yake akisema hakuna kazi anafanya, oh sijui anga. Sasa mtu kama alikuwa daktari mwenyewe na analipwa tu na serikali, na saa hizi yuko chini ya president na atakosa kufanya kazi aje? Atashindwa kusaidia watu aje? Sasa tunaomba wenye wanakuwa na mdomo wa kuongeongea chini yake waache tu yeye afanye kazi yake, na tusitaki kusikia. Na mtu akitaka siasa aongoje 2027 aanze kufanya siasa.
Mohamed Jarso ambaye ni mkazi wa Tullu Roba amesema bei ya petroli imeshuka kufuatia juhudi na ushauri wake katibu huyo wa wizara ya kawi na petroli.
Mnaona petroli saa hii hali vile iko, ni advice yake anapatia serikali vizuri. Saa hii hali yetu ya uchumi pande ya petroli ina recover vizuri sana. Kwa hivyo sisi tuko imani na Mohamed Liban, tuko imani na President Ruto. Wale wachache watosheki wapatie Mohamed Liban nafasi afanye kazi yake. Wakati ikifika misho, wale wanataka kwenda jina ya Mohamed Liban ndio wapate ile wapate siku ya misho. Lakini saa hii ofisi kiti hiyo nakaliwa na Mohamed Liban na si magendo, amepewa na president.
Kwa upande wake Abdi Mohamed amesema wakiwa wakazi watawatema baadhi ya viongozi ambao si wachapakazi na kuwahimiza watumizi wa mitandao ya kijamii wasichapishe maneno ya kuwachafulia jina viongozi wa hapa Isiolo.
Sisi kama wana Isiolo tunawaambia hivi, tumewajua wale watu ambao wanachafulia Mohamed Liban kazi jina kwa sababu wameshindwa kufanya kazi. Sasa sisi tunawaambia hivi, sisi kama wakazi wa Isiolo, we stand as one. We stand as one. Tutachuja mtu mmoja baada ya mwingine.
Tukikuona una kelele na ufanye kazi tunakuchuja, kwa sababu tunasimama sisi kama Isiolo na tunasimama sisi, tumeonyesha umoja wetu.
Nikiripotia runinga ya Waso, langu jina ni Hussein Morangiriguyo, runinga ya Waso ya kujuza na kukuburudisha.